Msimu mpya wa 25-26 wamerejea, lakini wataweza kufanikiwa? Kikosi chao hiki hapo kikiwa na wachezaji watano ambao walicheza mchezo rasmi wa mwisho kwao, wakiwa na seti ya waamuzi Abel William kutoka Arusha. Ni wachezaji wanne pekee ambao wameanza kwenye kikosi hiki waliokuwa na kikosi tangu championship. Dennis Kitambi si mara ya kwanza kwake kukutana na Malale 50. Malale pia amepita Polisi Tanzania, amepita JKT Tanzania, kama ambavyo amekipuliza mwamuzi wa kati na Mbeya City ndio ameanzisha huu mchezo. Fountain Gate dhidi ya Mbeya City. Abdallah Kulandana anaongezea mwendo, apambana Omari Shibara, lakini mwamuzi anasimamisha mchezo kwamba kuna jambo limetokea, maana amepasuka Omari Chibada na watabibu wameshaingia haraka haraka kwenda kumtazama. Alikuwa anajua kuwania mpira na alipigwa kiwiko na Daniel Jolam, gongo kiwiko Omari Shibada, nyota ambaye Sadik Ramadhan anajaribu mpira ambao unakwenda nje kwa mara nyingine, jaribio lake linakwenda off target. Kulandana anavusha mpira juu kumtafuta Mudrik Shehe, anajaribu pasi ya ndani kwenye nafasi, lakini anashindwa kutumia Sadik Ramadhan. Sadik Ramadhan, pasi ya chini chini ile kutoka kwa winga mmoja kwenda kwa winga mwingine. Hassan Mei akimtafuta Sadik, lakini anapeleka juu ya lango. Rifat Hamis bado yuko na Shiga Hamisi Baraka mara nyingi anajaza mpira ndani, jaribu kucheza Ambokile, mpira ambao unagonga mwamba ule, na ni goal kick. City wakitengeneza chance ya kwanza, mpira ambao unadondoka nyuma, Eliud Ambokile anaupiga juu, mpira ambao unagonga mwamba na kutoka nje, wakati ambao alikwenda kutengeneza nafasi nzuri kwa upande wa Fountain Gate na Sadik Ramadhan alipeleka juu ule mpira, akushindwa kuwapa uongozi timu mwenyeji kwenye mchezo huu. Pasi inatengewa tena Sadik, anaiacha pasi pembeni, naingizwa cross nyingine ndani kwenye nafasi nyingine kwenda kucheza ule Sadik Ramadhan kulandana, ameiona Beno Habib Haji Yahaya Mbegu ananyanyua ule mpira kwa cross kwenye nafasi, anaingia sasa Vitalis Mayanga anakwenda pale pale, Habibu Kyombo anaamua kupiga yeye mwenyewe nje, ameshindwa kugusa ule mpira vyema. Habib Haji Kyombo aliua ile Mayanga, lakini alikaa imara mlinzi wa pembeni Lamela Zuberi kabla ya Habib Kyombo. Eliud Ambokile, Ambokile anaingiza cross ndani kwenye nafasi sasa, Habib Kyombo, Kyombo mpira ambao anagonga mwamba, anakamata tena mlinda mlango Habib Haji Kyombo, tumiwa vyema, ulipita ule mpira ukamkuta Habib Kyombo nyuma, akauvuta kwenda mguu wa kushoto, lakini unagonga mwamba na anakamata mlinda mlango. Mbili na mfilimbi inapulizwa na mwamuzi kutoka Arusha Abel William anaruhusu sasa dakika 45 za pili kuanza, akipuliza filimbi ile. Kwanza Eli Mokono napigwa pasi kwenye njia, Sadiki Ramadhan Sadiki anakamata Beno. David Mwasa anagusa mpira mrefu, anapambana Rifat Hamisi anakwenda chini, mwamuzi anasema nini? Penalty! Amechezewa foul Shaban, ameicheza foul kwa Rifat Hamisi Msuya na mwamuzi amepuliza filimbi ile akiwapa faida Mbeya City katikati mwa uwanja. Haya, Habib Kyombo, Purple Nation wanakoma kumwanya, wanashangilia bao la kuongoza. Tazama alivyoingia Rifat Hamis, Aliugusa ule mpira akatafsiri Abel William amechezewa foul, lakini Habib Kyombo alipeleka eneo baya kabisa kwa mlinda mlango Kisunga Fadhili. Anazunguka Hassan Mei, anapitisha pasi, mpira ambao anakwenda kwa Eli Mokono, naambiwa ameguswa mpira, takumpunguza mtu Eli Mokono, lakini Adili Buha alilala na kugusa ule mpira ambao umetoka nje. Wameanzisha kona fupi, mpira ambao unatolewa nje, anajaribu Lamela, ambiwa hakuna chochote kimetokea. Tazama ambacho walikuwa wanakilalamikia, mpira ambao uligonga kwenye mguu. Tazama hiyo, Lamela Zubeir alipiga, lakini pia ukaenda kugonga eneo la ubavu la David Mwasa. Anapigwa through ball kwenye nafasi ya Mudrik, anaitoa kwa nje, anapiga kulandana, mpira ambao unakwenda nje, off target. Hapo ambapo alijaribu kuficha mpira kisha akafanya setup. Dala kulandana alipiga shuti ile mpira ambao umekwenda nje. Yahaya Mbegu anaingiza cross ndani ndani kwenye hatari, Kadera, lakini mpira ambao unakwenda nje, peleka mpira nje na kwa goal kick. Cross nzuri sana ya Yahaya Mbegu, lakini Eliud Ambokile kwenye nafasi akiwa huru anautazama mpira lakini ameupeleka nje. Navusha mpira mrefu, anatoka nyuma Daniel. Haya, Daniel Lukandamila, Daniel kinacheza mlinda mlango, hata ni offside. Full time, pointi 3 za kwanza msimu huu kwa Mbeya City. Full time, Fountain Gate 0, Mbeya City 1.